Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya? Siku ya leo nimekuwa na bahati sana, nimekutana na katibu wa hamasa kata ya Mabwepande. Huyu ni kijana mwenzetu, kwa tuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukashare kama vijana. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Kwa watazamaji ambao hawakujui wangependa wakufahamu vizuri. Jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Janet Anthony Mtiba, ni katibu wa uhamasishaji na chipukizi kata ya Mabwepande.
Okay, hongera sana. Kwanza umependeza.
Asante sana. Umenikuta leo nilikuwa nashiriki ile challenge ya Samia Suit.
Ah.
Kwa hiyo nipo nimevalia kitenge changu. Mimi ni mmoja kati ambaye ni watu ambao wanafurahishwa na jinsi ambavyo Mama Samia Suluhu Hassan, daktari wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavalia mavazi yake hasa katika vazi hili la kitenge. Na maana challenge yangu na mimi leo imekuwa ya kitenge ya.
Yeah, of course nimeona kuna challenge nyingi nyingi sana ambazo watu wanazifanya. Naona wengine wanasuti, lakini wamekuja kiutofauti kabisa vazi la kitenge. Hongera sana.
Asante sana.
Nadhani hata Mheshimiwa Rais anakuona. Samia Challenge. Okay. Moja kwa moja tuweze tujue kwanza kwenye kata yako Mabwepande vipi hamasa ya kuelekea serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa ukoje?
Kwanza kabisa chini ya usimamizi makini kabisa wa mwenyekiti wetu ndugu Andrea Mashimba, tumejipanga vilivyo na tuna uhakika na tunaahidi kwamba mitaa yote inaenda kushinda CCM. Kama vijana tumejipanga, tulianza ziara kila tawi, kila shina, tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tumehamasisha pia. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba vijana wanakwenda kujitokeza wengi katika kugombea nafasi hizi, lakini pia wanakwenda kujitokeza wengi katika kujiandikisha kwenye daftari na kupiga kura. Yes.
Okay, kama ambavyo mitaa mingine, mitaa yote ilichukuliwa na Chama cha Mapinduzi. Na kwenye Chama cha Mapinduzi umoja wa vijana ndio wenye dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Nafikiri hata niliwahi kusikia vijana ndio dhamana ya sasa Chama cha Mapinduzi mmejipanga vipi kishinde? Kwa sababu tunajua kwamba mshindani nyinyi tu, kuna wapinzani pia.
Tumejiandaa vilivyo. Yaani kama chama tumejiandaa, tumeanza kujiandaa leo. Tangia hapo tushaanza kujiandaa. Kwa hiyo tuko vizuri. Yaani tuna uhakika kwamba mitaa yote inakwenda kurudi kwa CCM. Hatuwezi kupoteza mtaa hata mmoja.
Hata mmoja.
Kwa hiyo tumejiandaa na pia katika kufanya ziara kwa tawi kwa tawi, kuhamasishana kwa sana. Lakini pia tumeongeza wanachama wengi, tumeongeza wanachama wengi wapya katika Chama cha Mapinduzi.
Miezi miwili au mitatu iliyopita, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe alikuwa ana ziara kwenye kata Mabwepande ya shina kwa shina nafikiri.
Yeah.
Sasa ile ziara ilikuwa ina hamasa kubwa sana, tuliona watu wengi sana wanaambatana, wanaimba, wanajiandikisha kwenye Chama cha Mapinduzi, na ile ziara ina miezi mitatu yani tangia amefanya au miwili. Kwa hiyo vipi mnawezaje kuwahendo wale watu ambao mheshimiwa mbunge alileta ile amsha amsha na hali ya kisiasa kwenye kata ya Mabwepande?
Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza mbunge wetu Josephat Gwajima MNEC kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kiukweli tunamshukuru sana. Kwa mwanzo wake ule hatujawacha ulale. Tunamshukuru, alinyanyua na sisi tukaendelea.
Sawa sawa. Okay.
Hivyo alituletea vijana wa Rede. Tunao mabinti wengi ambao wameingia kwenye Chama cha Mapinduzi kupitia Rede ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Josephat Gwajima.
Sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa mwanzo ule vijana hao tumewaweka pamoja na ndio tuko nao kwenye vijana wa hamasa. Ni miongoni mwa vijana wengi ambao tuko nao kwenye vijana wa hamasa ambao wajitolea.
Okay.
Kwa hiyo tumejiandaa kinginja nginja.
Nginja nginja.
Yes.
Okay, alafu umegusia vizuri sana ni kwenye upande wa Gwajima Red Cup. Upande wa Gwajima Red Cup umeongezea nini kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini umeleta hamasa ipi yani mpaka kusema kwamba sisi mitaa yote tunachukua?
Na ndio maana nasema ninaongea akili kama nina uhakika tunachukua kwa sababu tayari tunao watu wengi. Tuna asilimia ngapi ya watu wengi wamejiandikisha kwenye daftari la upigaji daftari.
Daftari la kupiga kura.
Kwenye daftari, I mean kwenye
Daftari la nani? Daftari la Yes.
tumeongeza wanachama wapya. Tumeongeza wanachama wapya wengi ni kutokana na ukienda kuangalia idadi kubwa ambayo tumeipata ni wale vijana ambao walikuwa vijana wa Rede. Walikuwa hawana chama chochote, walikuwa hawajaitwa chama chochote. Lakini baada ya kuwakusanya kwenye Rede tumewapata, tumeweza kuwakusanya na kuwapatia kadi. Na wengi sasa hivi ndio wanatoka kwenye vijana wa hamasa. Kila siku tunafanya na vijana wa hamasa tunakutana Jumatano na Ijumaa, tunakutana na vijana wengi zaidi, tuna vijana wa hamasa zaidi ya 100. Na vijana wengi ukiangalia asilimia kubwa vijana ambao wametoka kwenye Rede wanapenda, yes.
Ndio. Kwenye Rede. Okay, sasa tumeona kwenye Rede tu na Kwenye rede vipi na kwenye upande mwingine, yani mchezo wa mpira wa miguu mmewezaje na penye kuwakusanya wale? Sababu tumeshawawini wa kwenye rede, Gwajima Rede Cup mmewawini na mmeweza kuwahendo. Na vipi sasa upande wa pili kwa wanaume mmejipanga vipi?
Kwanza kabisa sisi UVCCM kata ya Mabwepande tuna umoja ambao huwa tunawashirikisha makundi maalum yote tunayo. Kundi la bodaboda, tunalo kundi la mababu kama unafahamu wale waendesha bajaji na watu ambao tuko nao karibu sana, lakini pia tuna vijana wa jogging. Sio hivyo tu, tuna kundi la vijana wajasiriamali, lakini tunao vijana, lakini pia tunao wale walemavu. Ni watu ambao tunakaa nao karibu sana. Tusiwaache pia tukipiga kura, lakini sasa tunaweka.
Sawa.
Kwa hiyo makundi yote tupo nayo karibu. Ndio maana ninakuhakikishia kwamba 2025, 2024 hii tutakwenda kunyanyua ushindi kwa kishindo, kwa sababu tayari tumeshaandaa mazingira mazuri, tumeweka watu karibu na wako kinginja, wako nginja nginja.
Nginja nginja. Kwa tukisema leo tunawahitaji tunawapata yani.
Yes. Kabisa kabisa.
Bila shaka.
Bila shaka kabisa.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya, huyu ndo Madam Tiba, katibu wa hamasa kata Mabwepande kupitia Umoja wa Vijana. Na hapa unavyomuona amevaa Samia Challenge. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni mshabiki mzuri sana wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu umevaa Samia Challenge, hebu unaweza kumwambia nini rais?
Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa ni
Ni kioo fulani.
amekuwa ni kioo kwetu sisi wanawake, especially sisi wanawake na mabinti tunajivunia. Ukienda kuangalia neno kama tulivyokuwa tunazungumza pale kwamba chairman, tulikuwa tuna hii chair, chairwoman tulikuwa haipo.
Chairman, no chairwoman. Lakini mpaka sasa hivi hamna official, yani kwamba eti ni official kwamba yani mwenyekiti kwa Kiingereza tunamhitaji, yani kwamba kwa mwanamke.
Yes.
Tunajua ile kuna cameraman, kuna hiyo chairman na vitu vingine. Mnaweza mkaweka comment zenu kuelezea kwamba vipi eti kwenye chairman tuwatafutie chair lady au chair nini, unaelewa, au chair madam.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli sisi wanawake tunafarijika sana kuona kama mwanamke mwenzetu yuko pale.
Ndio.
Na sio hivyo tu, yuko pale lakini anawanyanyua wanawake wenzie. Tunaona katika sehemu mbalimbali ambapo wanateua wanawake wanakuwepo. Unaona na gani ambapo anazidi kuwavuta. Ukiangalia juzi ametoa mkeka wa nanili, watu bado wapo, wanawake bado wapo.
Wanawake bado wapo. Yeah.
Unaona kwa jinsi gani ambavyo yeye yupo lakini anaendelea kuwavuta wanawake wengine waweze kusogea kwenye nafasi hizi za yes.
Za juu.
Kwa hiyo tunampongeza, kazi zake zinaonekana.
Lakini
Tunaona mambo mengi ambayo anayafanya. Kama mwanamke, watu wakati anaingia wanasema oh no, sijui nini, lakini tunaona anasubutu na anafanya vitu kikweli kweli.
of course. Yeah, lakini kikawaida kabisa kama namna ambavyo umesema Mheshimiwa Rais anajitahidi kuleta wanawake kuonesha uwezo wao, lakini sasa moja kwa moja nyinyi wanawake mna deni, yani kwa umoja wa wanaume wanavyosema. Umoja wa wanaume wanasema kwamba mna deni la kuonyesha kwamba ye kama alivyofanya anavyoamini basi mfanye kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunahitaji kwako tukamate mitaa yote, kama katibu hamasa uhamasisha watu wahamasike ili uweze kumwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Mabwepande, lakini pia mwenyekiti wako wa vijana na uongozi jumla wa kata Mabwepande ni kwenye upande wa uhamasishaji. Kwa hiyo una deni sana.
Kwa hiyo tumehamasishwa kweli kweli. Kwa hiyo mtegemee pia hata katika mitaa yetu, mitaa yetu mitano, basi anaweza kutokea mwanamke mwenyekiti.
Of course.
Yes, kwa sababu tumehamasishwa, tumehamasika.
Na mmehamasika.
Tusiende tu kwenye nafasi za viti maalum, tuingie na huku tinginja nginja tupambane. Kama unajiamini unaweza, una uthubutu, ingia upambane.
Nginjangi. Okay, karibu. Bwana, wewe ni mjasiriamali pia. Unasaidia vipi wanawake wenzio kuweza kujenga kipato chao?
Binafsi mimi kwanza ukiangalia hata katika kampuni yangu ya Janeth Perfection Group Limited, asilimia kubwa ya watu ambao tunasaidiana nao ni wanawake.
Oh.
Kwa hiyo nimeajiri wanawake, lakini pia ninawasupport pia. Mimi ambapo ni mwanamke, lakini pia nimetoka kufanya tukio hapa hivi karibuni kwamba nimegawa taulo za kike kwa wanawake.
Ndio.
Mimi ni katibu wa hamasa, lakini ninashirikiana pia na makatibu wa hamasa wenzangu wa kike.
Ndio.
Tuna jambo tumeliandaa tarehe 18 mwezi wa 9 tutalifanya.
Ndio.
Tutakutana na mabinti zaidi ya 1000.
Okay.
Tutapeana mambo mazuri ambayo yanatarajiwa kufanyika, lakini tutahamasishana pia katika kuelekea uchaguzi wa serikali ya mtaa, lakini pia tunategemea kupeana pia fursa kama mabinti.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Okay, hongera sana, lakini kwa takwimu zilizotokea hivi karibuni inaonekana kama wanawake ni wapambanaji sana kuliko wanaume. Hii sijui inakuwa ni vipi? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unaweza kutoa comment zako, maanake sasa hivi inaonekana wanawake kama wanapambana sana, ingawa wengine wanasema kwamba bwana, hapana, wanawake wanaonekana wanapambana sana kwa sababu kuna ile mikopo ya wanawake ya vijana, sisi wanaume hatuna nini hivyo, lakini actually kwamba mwanamke ni watu ambao wanaonekana kwa sasa wanapambana sana. Kwanza tuwape hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Na hii hapa ni Taifa Jipya, na nilikuwa na mahojiano na katibu wa hamasa wa kata Mabwepande, Madam Mtiba, na hii ndo tamati yetu, tunamaliza hivyo kwamba nikupe fursa mwisho sasa, kitu gani ambacho unapenda watazamaji waweze kusikia, unachopenda wakisikia ambacho sijakuuliza?
Kwanza kabisa mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii. Unajua ni nafasi adimu sana kufika siku hii ya leo, lakini kubwa kabisa niendelee kuwashauri vijana wenzangu ambao tunapambana, ambao tuna malengo makubwa katika siasa pia. Nafikiri kitu kikubwa ambacho ni washauri, tupendane.
Ndio.
Tupendane, tupendane sana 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 na tutengenezeane njia.
Njia,
Usione umefika sehemu fulani basi ukahisi ndio umefika, huwezi kuwavuta wenzio.
Okay.
Tushirikiane, tupendane, lakini pia tutengenezeane njia. Tusitengenezeane tengenezeane vile vya ajali ajali.
Vya ajali ajali.
Yes.
Okay, ndo kama hivyo, yani kama ni group la WhatsApp tunapiga pale juu, wanasema kupiga pin kwamba tusitengezeane ajali lakini pia tutengenezeane njia. Hivi ndivyo tunamaliza. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na rafiki. Hii hapa ni Taifa Jipya na mimi hapa ni Elia Samson Samuel ambaye nakuletea news kama hizi za umoja wa vijana na matukio mengine. Asante sana, endelea kuwa na sisi.